Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihi la fala mudilla la wa may yudlil falan tajida lahu waliyan murshida wa ba'd. Ujumbe huu ni ujumbe wa kijamii. Na kabla ya ujumbe kuwa wa kijamii, kwa kuwa jamii hutengenezwa na watu, hapana budi ujumbe utangulie kuwa ni wa mtu. Twamlenga Rajab Abdul Kahar ajulikanaye kwa jina la Harmonize. Harmonize, nasaha tunakupa. Wimbo umeimba wimbo umekutoa katika dini. Wimbo wako uliouimba sijui ni wa mwaka gani, sijui unaitwa Anaroa. Unamtuhumu Nabii Adam kama wanavyomtuhumu watu wengine. Hiyo si imani ya Kiislamu. Wewe kama kijana wa Kiislamu, tambua kwamba dini hii watu waingia katika dini hii kwa matendo. Mtu aingia kwa matendo, vivyo hivyo atoka kwa matendo. Na tendo kuu la kumwingiza mtu katika dini ni kalima, ni kutamka maneno. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi, ameamini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yale ambayo kwamba ameteremshiwa kutoka kwa Mola wake. Walmu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin minhum. Al-aya. Na waumini pia wameamini kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakaamini malaika, wakaamini vitabu vyake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wakaamini mitume wao, wala hawatofautishi mtume yeyote kati ya mitume wote. Nabii Adam kwetu sisi ni nabii, wewe wamtuhumu. Imani yetu ni kwamba nabii yeyote hawezi akafanya dhambi. Hiyo ndio imani, itikadi halisi ya Uislamu. Kama ilivyo kawaida yenu ya kuhimiza zina, unaona uwafurahishe watu wamtuhumu Nabii Adam kuwa alishindwa kujizuia, iweje wewe ulaumiwe? Eha, rudi kwa Mola wako kabla hayajakujia mauti, na utambue kwamba kauli yako iliyoko kwenye shairi imekutoa katika dini. Lakini kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyo ni mwingi wa rehma na mwingi wa ukarimu, rudi kwa Mola wako kabla hujahudhuriwa na mauti. Huu ni ujumbe ukuelekee na waelekee wengine watakao kuiga. Fasalamun ala man ittabaa alhuda, na apate salama yeyote aliyeufuata uongofu.